Wagwan confirm kome subscribe. Leo mazee tuko kwa location nje, tuko kwa location, location ya ndani sasa.
Tuko ndani, tuko ndani.
So
Hatuko kwa location ya nje sasa, tuko kwa ya ndani.
ushionanga ile mimi nasema ngati kuingia kwa nyumba ndani ni kutoka nje. Yaani umetoka nje sasa umeingia.
Ni mbaya.
So si mazee pia tumetoka nje.
Oh, ni mbaya.
Yaani we jua ni mbaya. Big up mazee watu wote jo mnacheki Mtaani TV Kenya.
Na waingia hapa hivi na like pale hivyo, na wa subscription wafanye subscription ikuwe nyingine mwecheche.
Like mazee, like video, subscribe mazee. Wajua nimeshindanga nikiambia hii mbogi ndawaletea Jeff.
Wanashangaa Jeff ni na
Mazee mimi jo nimetry kusakanya sakanya ma microphone.
lakini umewaambililia Jeff for the longest time possible.
I think hata hii art tukwanga tunaweka wapi? Si watuchapie ni ya Ledama.
Ni mbaya.
Ni mbaya, ni mbaya, wajua ni mbaya. Ni ya Ledama, ni ya Ledama.
Ingine mwecheche.
So hii ya Ledama tuambie mahali tutakuwa tunaiseti, but in the meantime wacha tuiseti
Backmanyu.
ikae tu hapa hivi. Uko fiti lakini mi mazee, mimi ni mtu wa Tottenham Hotspur.
Si mimi niko ai.
Leo nimebambika, tumedraw.
Lakini unajua
Ai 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 ai, tulikuwa tumedhareko.
sisi unajua tunapiganga Man City.
Ah, hizi mimi nilikuwa nimekwambia we jua sisi upiga Man City.
Lakini
Yaani we jua hata tote tukue tuko down nichi aje.
Man City done deal.
Ai. Sasa kuna timu hatuchekangi nazo. Man City.
Man City.
We jua
Lakini hiyo game first half mlikuwa mmeona giza.
second half hao wameona jezi yao black giza. Ni mbaya.
Ai, kwani second half sisi tumeona kipa wenyu? Atuinui?
By the way, second half hatujaona kipa wetu.
Which? Sisi tulikuwa tunacheza ile side yenyu ni mbaya.
Kwa Donnarumma. Mazemi hata hiyo game jo ingewezekana tungewin. Si mimi nilikwambia
Mlifahamu win kuna bao fulani mlifahamu mfunge lakini mkaihata tu kidogo tu.
Si mimi nilikwambia wasiwasi yangu na hao majamaa wa Man City inakuanga hao hiyo chance moja tu wakipata.
Wakipata chance done deal.
Chance si ati mbili ati oh ati chances ngapi?
Moja.
Au tena hao wastingi chances zao.
Na unakuanga laki ujuangi wanachezanga aje, lakini wao they are just lucky when it comes to football.
Aye, mimi sijuangi wanachezangaje. Juu zile bao nyingi, zile chances nyinyi mmepata mka waste.
Wao wakiipata ni mbaya.
Au ufunga. So kwa chances tano ndio ujue how lucky wako wanaweza funga nei.
Nyinyi
Mbwegze. Mbwegze ama Juste.
ni mbaya inakupata.
Unacheki. So mimi nimebambika mazee, tumedraw. Tumeimprove kutoka namba 15.
Unajua mimi nimekaa hivi tuna watch games na shangaa ati tuko na mafans watoto mpaka wanapiga Tottenham.
Hao ni watu wa Arsenal.
Nilikuwa shangaa ni which mafans watoto walitoka wapi?
Hao ni watu wa Arsenal. Hao ni watu wa Arsenal buda.
Mmewashikia hiyo venye Arsenal wamedharika Leeds pale hivyo.
We jua leo 3 ilikuwa jana.
For
4-4, hii ilikuwa jana, ilikuwa jana.
hizo highlights ilikuwa nari.
Wewe unaniambia unaona highlights unadhani ni game real.
Mimi nashangaa dakika 10 minutes tumefunga tuko bao ya tatu.
Unashinda within.
Nilikuwa karibu niseme rudisheni tena ikirudio.
But Man City ukiangalia wamecheza fine kwa sababu wame reduce zile points wameachwa nazo. Si walikuwa na points 7 wameachwa nazo 6.
Sasa ni sita.
So hizo ni game mbwegze. Unajua walikuwa wanahitaji game 3. So ni mbwegze wa draw.
Lakini mimi ukiniuliza mmeng'ang'ana sana, mmeshika majamaa mmewapeleka mbio.
Si hao majamaa tulifaa kuwafunga.
Because mimi games zinajuanga zao wakicheza, wanadharikanga watu.
Wewe jua tu ukiona Tottenham na Man City pesa yako yote I can bet with my left ear.
Ni akile Tottenham.
Ilikuwa ni left ear ama ilikuwa ni
My left sijui my kidneys.
ndio hiyo sasa, you can bet with your kidneys. That's pass. Itawin hiyo game.
Na wasipowin mtadraw.
Itakuwa ni mbaya. But leo mazee, wacha tuingie kwa story tumalize mambo ya futa.
Kipindi ya leo ni ingine na hari mwecheche.
Ni mbaya, wewe jua ni mbaya.
Sasa mambo ikichemka sasa inachemka, mnachemka tu nayo tu hivyo tu.
Sasa so juzi kuna hii podcast inaitwa Kisiangani.
The Kisiangani established 2023.
Big up Kisiangani. 2023 gani? 2017.
Kwa hiyo nini yake?
Oh, but hapo kwa poster ya show.
Poster yake hapa kwa logo yake hapa hivi. Anakuwa amesema established 2023.
Ai.
Ni nini sasa?
Wacha tu confirm.
Ni nini sasa? Ni
I beg to differ. 2017 ama 2023?
2023 ni mbaya.
Walai. Basi kwani mimi nimekuwa nikiwatch which?
Hebu tuambie because sasa wewe uko na Kisiangani yako.
Juu mimi huko
Ni kama uko na Kisiangani yako.
we jua mimi huko Kisiangani, mimi enyewe ni 2023.
Ni mbaya.
Nini?
So kumbe hata ile
Enyewe juu angekuwa ameanza podcast 2017 saa hizi tungekuwa mbali sana.
Kisiangani kwa mbali huko. So yeye inakuwa established 2023.
Big up Kisiangani. So Kisiangani juzi Ni juzi, ndasema ni juzi.
Ni juzi juzi tu. Hii wiki tu ya hii wiki.
Wakati alihit 10K subscribers, Alifanya live ya 24 hours.
Uliniambia alifanya live.
Na big up Kisiangani jo. Si tunaweza piga live ya how long? Juu ya 24 hours hamwezi piga solo, juu by the time tutakuwa the fourth hour mbogi itakuwa ishaanza guest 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 guest.
So lazima
So si tunaweza do kama tunaweza run for 3 hours continuous, ndio?
Sisi personal then bila Hey, ni hivyo sasa.
Comfortably. Ndio sasa tuanze kusikia hata Ni hivyo sasa tuanze kuleta mbogi.
Nakupata.
So wakati Kisiangani walifikisha 10K walifanya 24 hours na pia Mic Check wamefanyanga 24 hours live stream.
Ile yenye walikuwa wamejia mpaka Obize.
Si hata Kisiangani waliita Obinna. So mimi ile ya Mic Check sikuiwatchingi sana. Sikuiwatchingi sana. But sasa hii ya Kisiangani nilikuwa naiwatch. Juu sasa kina Kisiangani ni wasemi wao ni bamba kama mi Nduta. WW in the chat for Nduta.
Ni mbaya.
Nduta tulisema tulikuwa na Nduta juzi.
Link naye pale hivyo Stand Up Collective.
Pale Stand Up Collective. Nilitoka Chizi Podcast ilikuwa ngaona Monday, alafu pale Kingara Next Level Bar wanakuanga mboka hapo chemichemi.
Ukapitia hapo.
Nikapitia hapo. So mimi napenda hiyo pod juu na like Nduta. Pia na likingi Halaiki. Huyo Bashir. Huyo boys anakuanga na nini? Si unamjua? Alafu sasa kuna cheki cheki cheki.
Ni mbaya.
Hizo majokes za nani. So wakidu hiyo live yao inaitwa Nzigethon ya 24 hours.
Lakini hata unakumbuka yule jamaa alikuwa amekula moto na wao kupoteza footage.
Sasa wakidu hiyo live tutakuja kwa kupoteza footage hapo ndio next. Aitwa John Cena. Wakidu hiyo live mimi nilikuwa na iwatch. Na naweza sema nilikuwa so jua lapi iko tu on. So nilikuwa na iwatch in 24 hours, so mimi singekaa on.
Penye unasikizia unaiwatch, penye unaenda unaenda.
So mimi nilikuwa na dozi hivi naamka naona Obinna.
Unazima tena.
Nazima tena naamka naona Yotwe.
Ni mbaya.
Nazima naona Mwafu. Nazima hivi naamka naona Mic Check walitokelezea huko. Siko sure kama Mic Check Mic Check wanafaa kuwa walitokelezea.
Hebu tutachekea wakirelease hiyo show basi yenye basi.
Okay, So we jua mimi hiyo live nilikuwa naiwatch, ni kama naiwatch alafu si watch. Ndio sasa tukuje saa part ya wewe kusema footage kupotea. Sasa mimi najua after live nikiscroll pale X nikaona mtu amesema hata wacha hata tuweke hiyo nini hapa ndio isiku ati napeana stories za jaba.
Hiyo screenshot.
Hiyo screenshot ya hiyo tweet. Nikaona mtu ametweet akasemaje, tenje yangu ni record ningekupia usome.
Oh, ulikuwa bookmark.
Nimebookmark kwa tenje yangu but ndaiseti. Wewe jua mtu akasemaje after hiyo rant ya Mwaf pale kwa Kisiangani live lazima Rapcha atajibu.
Ata reply.
Ai.
Ukashindwa alisema nini Mwaf?
So mimi nikashindwa alisema aje. Juu kwanza unajua mimi nitakwambia hiyo story ni interest.
Oh, of course, exactly.
Sababu mimi niko na Rapcha kwa Chizi Podcast. Na Rapcha na Mwaf wamekuwa na mangori na pia amemjibu kwa Chizi Podcast nikiwa so na get mahali interest yangu inakujia.
Like unaweza taka kujua kwanza alisema nini ndio pia uweze kupresume reply ya Rapcha.
So mimi nikaona hiyo story nikashindwa amesema aje hapo na hapo, si nikaenda kutafuta Kisiangani.
Footage.
Ni mbaya.
John Cena.
Footage kumbe iliingia mtaro.
Ni mbaya.
Footage iliingia mtaro. Wacha nikusome. Wewe ndio utasoma. Kibe, niko campus na niko na dem.
Niko na dem.
Wacha. Acha nikutafutie.
No.
Kibe, niko campus na nimekula nyanya, so nilikuwa naomba kama
Kibe, nimekula nyanya. Unaweza ona hii message
message yangu ndio upin
ndio mafans wako.
Ni mbaya ndio hii.
No.
Soma kitu John Cena alini. So John Cena, so walisema footage ilipotea. Before usome John Cena, acha nikushow. Walisema footage imepotea. Na how footage ilipotea ni hata nataka kujua watu eleze vile wali retrieve. Walikuwa wanasema ati YouTube
iko na time duration.
Time duration ukipiga more than 12 hours YouTube haisave hiyo footage.
Oh.
So nataka kujua vile wame retrieve.
Oh,
But sasa walikuja wakatuambia. Mimi sasa after kuona tweet kwa ati kitu Mwafu amesema, si mimi kwa usingizi yangu na kumkanilia na Mwafu mahali but sikumsikiza but nilimuona.
Unakuja sasa kutafuta Ulimuona mahali.
So acha nini nisikize Mwafu alisema footage iko.
Haya.
Haya.
Mtaro.
John Cena.
Hello Kisiangani. What the hell, hell in cap. What the hell do you mean live iliingia mtaro? I am absolutely furious and beyond disappointed. You mean to tell me you stumbled into a shoot With zero preparation.
Ni mbaya.
What is seriously wrong with your damn head?
Producer.
Between you and that worthless si producer, between you and that worthless producer of viewers, you are telling me those two massive ego-filled skulls
Ni mbaya. Jeez. Hizo ni adjectives.
Couldn't foresee the most basic technical hitches. It's pure unadulterated
Ebu in which iko which?
Unadulterated unprofessionalism. Honestly, it's crystal clear why Agnes ditched your sorry ass.
So Agnes sijui ni which kwa hiyo pod.
Ah.
So hapo ndio sijui ni which na
Si hapa si wako hapa, si wanaweza tuchapia Agnes ni which.
Nataka kujua Agnes ni which kwa hiyo podcast.
Hiyo
Sababu Agnes from vile nililearn ni msi alikuanga kwa hiyo pod akawatoka.
Akachomoka.
So mi sijawa watch time yenye wako na Agnes, naweza taka kujua.
This is exactly why you are pushing 50 and still haven't scrapped together enough to build a goddamn toilet in the village.
Ni mbaya. Ni mbaya. We.
Pathetic.
Unajua Kisiangani ni mtu alitupeleka nini?
Ocha December.
Ocha December.
Nakumbuka akitupiga hizo malive zao akiwa hizo maeria.
John Cena ujue huyu ni fan huyu.
Sasa huyu anajua mpaka hawana choo. Ni mbaya, ni mbaya.
Juu mimi unajua pia time nilikosa footage nilisikia mbaya.
Look, we ni haga.
Ni mbaya.
We demand a proper live stream immediately. You incompetent
Huyu ni kama John Mbugo wa Chizi. Ah, aitango aje? Mugambi, John Mugambi wa Chizi Podcast.
You incompetent fool. And for the love of God, stop winging it like some amateur hack. Swallow your pride and beg for help from actual professionals like Mwafreeka Or Chaxi.
Mwafreeka. Obinna. Obinna ako hapo?
Mwafreeka, Obinna or Chaxi. Because it's blindingly obvious you can't handle this on your own. You are a failure. Signed by a raging, utterly disappointed Nzige.
Ni mbaya Nzige thon.
You selfish incompetent.
Ni mbaya.
Bastard.
So mimi after kutoka kwa hiyo tweet nikapata na John Cena.
Huoni footage
I think kama siku comment hapa, should have commented somewhere.
Somewhere around too.
So mimi time niliona amepoteza footage nikakuwa disappointed, nikakuwa zile za mpaka walikuwa wamemake video, ni vile walimake alafu wakaidelete.
Oh, after some I retrieve.
Walikuwa wamemake video wakasema live ilikuwa imehepa. Tena sasa vile walipata video.
Sasa but Kisiangani wali reply John Cena. Hello, John Cena and the rest of the Nzige.
Oh, yeah, hapa sasa ni sisi wote.
We will be releasing the 24 hours of the live stream on Monday. Kama we remember, it's available for you to enjoy now.
So hiyo sasa nilisoma jana saa 2. Leo si ni Sunday. Nilisoma jana saa 2 hiyo sasa. So after live imepotea sasa. So si live sasa nikaona wamesema imerudi. So mimi ile kitu Mwafa alisema Nikajua sasa ndaiona on Monday.
Au umeipata ni gani? Oh, try. You will be patient for Monday.
Because mimi bado sijakuwa member pale kwa channel. Na by the way nafaa nikuwe member. Juu hata niliona membership yao ni 0.99.
Oh, utawa.
Hapa bado sija set membership, but tuendelee na story. So leo tukiwatch game ya Man City na Tote. Okay, wacha niseme vile inafaa kukua. Game ya Tote na Man City.
Ni mbaya.
Tukiscroll X tukapata na video ya Mwafreeka.
Pale the Kenyan Vigilante.
The Kenyan Vigilante. Na sasa hii video ya Mwafreeka, ulikuwa umebookmark eh?
Nilikuwa nimebookmark.
So tutacheza
Step by step tukichambua.
Line by line, tuisikize line by line. Juu mimi ukumbuke nilikwambia mimi story inani interest. So Mbogi itu allow tu mazee. Sasa tutaweza kucheza video, but very very soon nitakuwa naweza waekea video. As of now si mnajua Mwaf tena hata podcast sisi tunasikizanga podcast ukipika, So hata watch.
ukifanya tu mambo zako. Lakini hawa ni mafans hawa wanakaanga chini wana watch. Ni mbaya.
Nakumbuka mpaka Sharon mmoja alikuwa ananiambia anajuanga mpaka moods. Anasikizanga anaona mpaka emotions.
Kuna time hata amekwambia ati you know I have a son. What's wrong with you? I noticed. Nakupata.
So tucheze hii ya kwanza ni gani?
Chini iko chini hiyo haitawasago.
So ndio nauliza.
Ni ndio ya kwanza.
Ah, hii ndio ya kwanza. I think hii ndio.
Ni hii alipost 7 hours, hii alipost 8 hours. So ni gani ya kwanza?
7 ama si alipost 8 hours ago, nimepost 8 hours ago.
Ah, hii sasa ndio maana imeongeza, hii ilikuwa 7 hours ilikuwa, so hii ndio ilikuwa ya kwanza.
Oh, mimi hata nilikuwa naangalia hapa hii time ya 4.45.
Ah, zi ina hii 4.47.
Sawa.
Hiyo sasa ni live stream mzima, so ni penye alicut tu.
You are starting
So hii mic nikiweka hapo, si hii inafaa ichukue sound, si ndio?
Yeah, itachukua tu poa eh.
Sawa. So sikizeni Mwaf, picture ndaanza kuwekea soonest.
You are starting out the pod. Ama the more you grow, yeah, that's what I'm saying.
Zi, nasema sasa now to the audience. Yes, to the audience I'm a fucking villain, man. Like unajua Mwaf ni umse, umse, mse. The only thing I am, I always say I'm a bad friend because I'll fucking put.
Lakini unajua Jeff, enyewe sisi ni mawazimu. Unajua hii time ya kina Kisiangani ilikuwa inaenda backwards.
Si.
So hii video ya kwanza hii ndio ya Fao my G.
Eh.
Sio hii yenye tulikuwa tunasikiza. Like hii time si walikuwa wameweka countdown ya 24 hours.
Eh.
So 23 5959.
Oh, but like nasema venye hizi zimepostiwa.
Oh, hiyo haina shida, like nasema like penye story inaanza, hii ya kwanza ndio ya kwanza.
Oh,
Juu inaenda kusikiza naona nilikuwa nishasikiza hiyo part.
Oh.
Twende.
Sir, about hiyo story ya, unakumbuka hiyo story ya lemfi?
Yeah, as in nilicheka sana vile
So hii video tuna watch, kuna Kisiangani, kuna Nduta, kuna Ian, alafu kuna Mwafreeka.
Ian. Eh, Instagram.
Aya, twende Instagram.
niliona vile mademu ingizwa box virahisi.
Sir, about hiyo story ya, unakumbuka hiyo story ya lemfi?
Yeah, as in nilicheka sana vile niliona vile mademu ingizwa box virahisi.
Yeah.
Because if anyone can believe that someone can anaweza acha do achie best yake do,
So unajua tumesema sisi tunasikiza sentence by sentence.
Ni mbaya.
So according to Mwaf, beshte yako haezi kuachia do.
Eh. Okay, kwanza wanaangalia story ya lemfi. Rapcha kuna time ulikuwa mnapiga, alikuwa anajibu Mwaf ile time Mwaf alikuwa amesema story za ile Rapcha alipost story.
Sasa ile lemfi unajua wamekaa tu mahali wanacheka. Free marketing ni mbaya.
Ni mbaya, ni mbaya. So like by the way hata Kisiangani sasa wana market lemfi.
Ni si ndio sasa, si ndio nakushu. Endelea, endelea.
So like hii story ya lemfi mali imetoka ni Rapcha alisemanga kwa Chizi podcast yake that yeye ndio alipeanga, aliplugingi Mwaf na hiyo gig ya lemfi.
Na how alisema alimpatia hiyo gig ilikuanga au majamaa wa lemfi walikuwa wametry kufikia Mwaf, wakadisagree, wakakosa kuelewa, wakakatiana na Mwaf.
Mwaf. Kuelewana na Mwaf.
Alafu sasa kuna boy anaitwa Tony. Saa hizi Rapcha aliniambia huyo Tony, so unajua hata mimi niko pale Chizi Podcast tunapiga hiyo gig ya lemfi. Saa hizi Rapcha aliniambia Tony alishatoka hiyo job.
Alienda mashughuli zingine.
Saa hii kuna dem ndio mwenye ako hapo hivyo.
Ako na hiyo mboka, eh.
So Tony alikuwa beshte ya Rapcha. So Rapcha akasema aje, that Tony akamuapproach akamwambia ni aje na chiki uko na pod na niko na hii shughuli. Unanipata? Rapcha akamwambia mimi mazee pod yangu bado ni ndogo. So wacha mimi
To plug Mwaf.
to plug Mwaf juu pod yenye ni bigi. Unacheki? So according to Mwaf,
Na ikakuwa ni mbaya because hata Rapcha alisema ikafika mahali ikakuwa mpaka do ya hiyo shughuli ya lemfi.
Au umeenda mbali sana, tulikuwa tumepause hii video my G, na tulikuwa tumeipause tu hapa kwa kama bishte yako
Oh, anaweza kuachia maganji.
anaweza kuachia maganji. So according to Mwaf, kama wewe ni bishte yake ni mbaya sasa atakuachia aje maganji?
Yeah, hizi kuachia.
Juu yeye haelewi, juu si anasema hivyo ndio mademu wanaaminingi stories na mauongo.
Wow.
Juu kama unaweza sikia tu Mwaf.
mademu ingizwa box virahisi.
Yeah.
Because if anyone can believe that someone can anaweza acha do achie best yake do, you're twisted. Like you have to, not twisted, you are naive. That's all I can say. Ikikam to us, say all watu wote wale waactivate wako na over 100,000 subscribers. So if anyone is telling you iko na less than na alipewa alafu akapass, does that make sense to you? Like mtu amekukujia na
So hapo I think Mwaf aliget hiyo story vibaya from Rapcha, because Rapcha yeye anasema yeye kupewa hiyo gig hakupewa because yeye ni Rapcha na akona pod. Alipewa because yeye ni beshte yake. Unaget?
So si beshte yake alimwambia, we jua alipewa because yeye ni Rapcha na akona pod, because beshte yake sasa kuna hiyo aspect ya wanajuana.
Oh, of course. Like
But wanajuana ndio ina carry the day.
because already Mwaf hapa pekee amesema like already pod yako iko na less than, kama hiyo job ilikuwa inapewa wako na over 100K.
Enyewe inaweza make sense Rapcha kupewa hiyo mboka na yeye hajafikisha 100K subs kwa pod yake by then.
Kama huyu jamani beshte yake.
So ye Rapcha like mimi nikiangalia venye alipata hiyo mboka ni juu ni beshte yake tosha.
Ni juu hiyo simply hiyo peke yake.
Exactly, because sasa Mwaf venye anasema kama hiyo mboka ilikuwa inapewa sawa kwa over 100K subscribers, iko nini ndio alikuwa worth kupewa than Chizi Podcast.
Na sasa unasikia story ya Rapcha ni ama jamaa wakiangalia watu wamefikisha 100K subscribers, of course Mwaf alikuwa shakat hiyo nini, hiyo 100K. So after kureachiwa out wakakosa kuelewana.
Sasa so sisi tunasema sasa ili come back to huyu boy wanajuana na Rapcha ni beshte yani mabeshte yani.
Aya, tuendelee.
Do unaweza chukua hii do, alafu kuna zi sitaki hii do, patia.
Maybe it was
Make sense in the way he phrased it. Me, I'm not saying I claim to know what the back end of the story was, but the way he phrased it is, he was approached with the deal, but he was like, you have a bigger platform, so let it go to you. Which, whether ni do ama nini, it's a good thought to have. Yes, you have a bigger, it makes sense.
But it makes sense to you. Unaweza acha do like on the table. Do mtu amekuja like wewe unaweza do. Like kama saizi try kuimagine mi saizi mtu anikujie ni aje Mwaf, advertise lemfi, si ndio? Alafu niseme zi usinipatie lemfi, najua Obinna, acha Obinna ichukue. Does that make sense?
Unajua sasa hapo Mwaf anaweza disagree na yeye kidogo because Rapcha yeye kusema hiyo mboka iende kwa Mwaf ni because bado anapiga shughuli na Mwaf.
Does that make
So hiyo ndio hata ikienda pale tutasaidia kusell yao si
So huyu jamaa anaelezea kitu different sana.
exactly. Sisi hiyo Mwaf tukipiga hii shughuli pale kwa Mwaf tutasell sana na ile ndio tutalipwa. Because sisi tunaisell pale kiko nini bado ndio ni ye. So kulingana na Rapcha yeye akipea hiyo mboka Mwaf
Because unajua hata ukisemanga hivyo, Rapcha akisemanga ati wanapiga mboka na Mwaf, so apewe hiyo mboka, siku ile story ya 10%.
si ni wanasema sasa hiyo ndio bado itakaa mtu because sasa tunafanya mboka na boys wangu.
So yeye anasema itakaa mtu juu hiyo time unajua Rapcha hata siku hizi ndio naona Mbogi nasema huko tuna posting videos kibao. Hiyo time wewe tulikuwa tunaendanga, kwani tulikuwa tuna shooting day gani?
Ilikuwanga Tuesday.
Peke yake.
Juu Rapcha Wednesday anafaa.
Tulianzanga Tuesday. Tuesday peke yake. The first time tulikuwa tuna shooting Tuesday. Tukatoka Tuesday tukaongezanga saa tu. Si ndio?
Because sasa Wednesday na Friday Rapcha hazipatikana because anafanya iko nini?
Ako pale iko. Hata Wednesday hata kwa time tulikuwa tuna shoot Thursday, but Wednesday na Friday alikuanga nini.
Iko nini?
So time hata nilichukua Kaspairo ndio tunapata tuna shoot mara mingi siku hizi.
Mara mingi.
Kwa wiki.
Na Rapcha alikuwa anatuambia hata kuna matime fulani mlikuwa mnafaa kutokea kushoot back atakwambia ile time Mwaf alikuwa ameenda US.
So
Si Rapcha alikuwa anafaa aende huko ashikilie Mwaf. So like alikuwa anaacha shughuli yake kwanza aende ile juu already ile iko juu.
Na hata unajua mimi by the way kusema tu kweli. Tukiwa na wewe huko Rapcha alikuwa ananiambia ngaje afanye iko nini, tufanye chizi, mimi na wewe tuanze yetu, wewe na wewe ukisikia utaenda uanze yako, uanze yako.
Ni mbaya. Like
Yo Jeff, tuko on, ni kama ilikuwa imekata, si ndio?
Itoka menji mambo ya tech tech pale hivyo.
Ni mbaya, ni aka katenje.
Ni ngori.
Haya.
Tunasema stories zipigwe kwa channels zote juu ni zile zile.
Yani story ni zile zile. Kama ni Marion na Ipei, so majina ndio tunaweza amua kumpea different.
Ni Marion. Kila mtu akuwe na ya anampe
Sabato, Marion na Mpea. Unacheki? So kila mtu akuwe na jina yake.
Mbala story ni just nakupata.
Ni ile ile. Unacheki? Juu ukiangalia Kenyan entertainers, si ni the same tu.
Ni, si
Ni Mosiria. Because Mosiria anakuanga kwa blog sana. Ni uchungu.
Ni uchungu sana.
Huyu ni mtoto amepigwa hivi.
Na mzazi.
Yani, na mzazi. So Mosiria anakuanga kwa blog sana. So Mosiria watu wengi wanamuongeleleanga.
Nakupata.
Saizi tunaongelelea Marion sana. Obinna pia anakuanga kwa story sana.
Kanyari.
Kanyari, hata next video tunafanya saizi ni ya Kanyari.
Nakupata.
So story ni zile zile. So mimi na mimi unajua mimi nakwambianga the more the
The Maria.
Kama saizi
merrier. So tuendelee kusikiza Mwaf.
try kuimagine mi saizi mtu aniku No, it doesn't.
Good. If you're just doing
It's like when you think about it, like money. If you've been around men and money and how much we need this money for all bullshit, you'll know that there is no
But we unajua Mwaf tunasikiza hapa ni Mwaf amesemanga mara mingi gava ikitoa pake
Ataingia ingia nayo hivyo.
akomboka. Hiyo si ati mara moja ama mara mbili. Na unajua mimi tunaongelelea Mwaf, mimi nasikizanga 24/7.
Nakupata.
Pepe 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 pepe.
Tarumbeta italia namna hii.
Pepe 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 pepe.
Mafra ni kitu.
Iko nini? Haya twende.
giving you do yoyote for free. If they can do it, they'll do it. If they can't do it, if someone calls you and asks you, kuna namba ya Mwaf, They've not given you the business. It's just that uko na namba ya Mwaf.
Pause.
So
Ni mbaya. Wewe jua Mwafa anasema Rapcha kitu alifanya ilikuwa tu ni aje uko na namba ya
Aliwasukumia tu namba yake ya Jemo.
So jua hivyo sasa ndio mamanzi wanaingianga box.
Ndio hii.
So sasa tuseme kama manzi sasa saa hizi yani text.
Uko na namba ya Jeff.
Tuseme sasa shaanza kutext.
Uko na namba ya Jemo.
Uko na namba ya Jemo.
Mimi nikanaweza gatekeep.
Alafu sasa umbo wa. Alafu sasa aseme umpe namba. Ukimpea namba uanzange kusema wewe ndio.
Mimi ndio niliwashikanisha. Mimi ndio nilishikanisha Jemo na Shanz. Ni mbaya.
Na already Shanza alikuwa ananitafuta.
Ni venye tu sasa alinipitia kwangu ndio akupa. Ni mbaya. But I think Rapcha venye alielezeanga, kama mimi ndio sijakosea, hakusemanga ni namba alipeana. Like alibroka hii job. Like agreement so ikakuwa tu ni wale tu agree tu maganji tu like hiyo part. Like in short ule alikuwa amereach out to Mwafreeka ikakuwa hawasikizani like hapo
Wakakosa kuagree, aka reach out to Rapcha, Rapcha sandi akarefer.
Unajua ni mbaya because already hapa kila mtu ako na version yake.
Na unajua sasa mimi kitu kinanibamba hapa ni gani? Kuna Tony.
Si ndio sana nakwambia saa hizi sasa huyo ndio mwenye anaweza maliza hii beef.
Because sasa huyo best ya Rapcha, mimi hata tukipiga hii story na Rapcha ndamwambia amvutie tu tenje.
Juu sasa unajua hapa sasa kuna version mbili za story.
Because sasa Tony ndiye atasema.
Na sasa hujui nani ndio ako na ile version ya ukweli.
Tony ndiye atasema ukweli.
So hapo deal break hapo sasa ni Tony sasa.
Kama Rapcha anaweza kuwa willing kupigia Tony.
Sasa ndio Tony sasa yako anafahamu kama Rapcha ndio anaongea ukweli ama ni Mwafrika.
Sasa noma sasa ni Tony akuwe wale watu wa kamera.
Kwani yeye ingi kwa kamera, kwani si ni voice tu?
Si ndio nasema mimi social media mimi hiyo mimi hata huko sikuwa si siku hizi hayuko huko, hata huko nilitoka.
Oh, mambo yenyu huko, wacha. Ni uchungu sana, ni uchungu.
Unajua kama mimi 2021 nilikuwa nafanyanga Telkom.
Oh.
So as of 2023 kuna wase walikuwa wananicallingi
Yeah, hebu tengeneza kamera yetu huko.
as of 2023 kuna wase walikuwa wananicallingi kuniambia lines niliwapatia za Telkom
Mbaya. Ni mbaya.
zinasumbua, so unashindwa nilitoka Telkom nyinyi mnanipigia.
No.
So kama Tony atakuwa hivyo, but ile show tutapiga kesho na Rapcha pia itatupatia lead
Itakuwa mbaya. Nakupata.
ya hii story. So tuendelee kusikiza.
that's basically what happened. Like, uko na namba ya Mwaf? Oh, okay, nataka kumpatia hii deal ya nini nini. So he come and tell me, yeah.
Haya, Ian wetu ameongea.
Haya, by the way, naambia hii ana kwa hii podcast
Ni mbaya. Unajua tukianza huko mwanzo nilitaka nikwambie wale watu wako kwa hii podcast ni wanei.
ni wanne.
Ndio tukue na unajua sasa nilishaambia Mbugi hatuchezi video.
Ni mbaya.
So mtu amekuwa akisikiza anaweza dhani ni Nduta, Kisiangani na Mwafu.
Na Mwaf.
But sasa
Kisangani hata haongei sana, hata ni Nduta na Mwaf ndio wanaongea so far so kwa hii video.
Ian na Emmanuel
Ni mbaya.
Kuna best yangu ana nini, alafu anatuma namba, alafu siku, hii namba inakuwa kwa pod, kumbe ni namba yako. Anatake
Banga. Kwani huyo mtu after ametumiwa namba hayuko zile za hata singe text Rapcha, si ningechukua tu hii namba ya Makario Souma hapa kwa screen.
Oh, ni mshtue tu direct.
Si juu kumbe si hapo unasikia Mwafa anaendelea kusemaje ati so
Oh, so unajua story ni mbili already. Mwafreeka yeye hawaja disagree na Tony about deal ya lemfi. Lakini kulingana na Rapcha, Mwafreeka kuna disagreement ili happen, like hawakuelewana, business haikuwa. So sasa ni anafaa tuambie kama juu Mwaf kulingana na yeye ni mbaya.
Hii story yote tumesema ni Tony. Hii yote ni Tony.
Ni mbaya. Tony, mimi mambo ya huko.
Ni mambo yenu.
Maliza nini tu huko tu.
Tony asikue mtu kaa huyo.
Inaweza kuwa ni mbaya because sasa
Tony akuwe kama Clement. Unajua Clement alikuanga ule silent investor wa Khalif Kairo.
ni mbaya.
Habongangi, wena libonga.
Alibonga.
Haya. What are you bonging?
people don't believe
So because Mwafa hapa anaendelea kusema, sikiza.
that that's my number. So that's what happened.
Oh, people, watu wengi hiyo part ya namba, hiyo part nakwambia huyo jamaa ako zile za sasa nasumbua Rapcha wa nini? Si ningemtext tu hii namba iko hapa.
Ni mtafuta naye.
So Mwafa alikuwa anasema watu wengi hawabelievingi that hiyo ni namba yake.
Oh.
Na nini, alafu anatuma namba, alafu siku, hii namba inakuwa kwa pod, kumbe ni namba yako. Anatake because people don't believe that that's my number. So that's what happened. Hizi stories zingine zote ni for dramatic effect.
Oh, okay.
Unajua. And
Ni mbaya.
Si hizi story zingine, hiyo story yote imepewa nyinyi, hiyo ni ya online tu, drama.
Hiyo ni Jabaration.
So story nawaambia ni huyu jamaa angechukua tu namba kwa pod yangu anishtue. So in short kitu
So huyu jamaa mimi hata hakuna mboka alinipea.
lakini ni mbaya.
Banga. Aya, tuseme mimi ni mwafu na wewe ni Kisiangani. Aya, uliza vile aliulizwa hapo mwanzo.
Hapa hivi kwa hii story.
Vile ndio aanze sasa kujiexplain.
Oh, hiyo mambo yenyu ya pod pale hivyo.
lemfi. Niulize.
Ameuliza aje like directly? Okay, sijarada like hiyo venye ameuliza, but
Swali ya lemfi, wewe leta tu swali ya lemfi vile utaileta.
Si ndio sasa na nilikuwa nimechikia ile story ya lemfi, Rapcha alisema ndio alikuplug na hiyo gig.
Mwafreeka. Anaruka, ni mbaya.
Mbaya.
Ni mbaya.
So tumesema hapo tu Tony ndio atatusaidia tujue nani.
Tony.
But hata before hata tukue hiyo part ya Tony. So does it mean that Mwaf na Rapcha hakuwa mabeshte?
Mbona?
Because yeye Rapcha anasema aliplug beshte yake na mbo. Lakini Mwaf anasema yeye haezi plug, haezi achia beshte yake do.
Hapo kwa story ya mabeshte, hapo kwa mabeshte mimi hata sitakujibu.
Haezi achia beshte yake do. Ni mbaya.
Wacha nikutafutie mtu wa kujibu. Because sasa unajua ubeshte ni which, tuanze hapo.
Ubeshte si mse unaweza call ukiwa kwa ngori na mse unaweza call ile time uko poa, like ni mse
Wahenga walisema which kuhusu mabeshte. A friend indeed In need.
is a friend in need.
Aya, kuna kuangana hii video ya AK, si unaijua?
Mabeshte wa nini?
Ile yenye alikuanga pale kwa TV.
Oh, Friends.
Ile yenye hii.
Pale Citizen.
Let's bring in Kibe behind you, Dominic, then I'll come to you in just a bit. But Kibe, you say that this friendship is overrated. Do you think you are a true friend to someone? And if you think you're a true friend to someone, what makes you think you are? Why is that?
I'm not a true friend because
Ni mbaya. Ati unasema Kibe ni best friend yako. Na Kibe already ashasema mimi ni mbaya.
Mi si mtu.
Sikia.
Things if you do, bro, me, I'm out. Right? Yeah, there's some things you'll do.
So you're admitting you're not a true friend to anyone.
I mean, I'll draw the line and say, that one, bro, you're on your own. I've tried.
I'm not your friend.
So then you don't even try and inspire them to change or try to...
Oh, no, that's your business. You know me, I'm not God.
Yeah?
I'm not God. I'm not coming here to change people. I just come here to be.
Unasikia aka kashori, aka, ni kanani aka?
I make ni Kajaki Maribe ama.
Aka kamecheka aka. Pangusa yeye.
Mbaya.
Unyevunyevu.co.ke.
Mbaya.
He exists, get out. Okay? So how you are is based on what I need.
Okay.
So this is my friendship. Friendship according to Kibe 101.
Mbaya.
I choose what I don't have in my friends.
Okay.
What is inadequate in me.
Tuko na mabeshte wa maganji, mabeshte wa company.
Those are my friends. The ones who are going to bring that thing that I don't have. Okay? Like I procrastinate like crazy. Like crazy. You can sit like a crocodile for days. Just going to the loo and eating and watching Netflix, right? Or whatever it is you're watching.
Kibe anapasua kila mtu.
Ah, ni mbaya.
So I need somebody who's going to be the exact opposite of me.
Akibe nani ni spark tu anakonga tu mbaya.
Who's going to push me to do these other things.
Yeah.
You see, you're looking for someone to push you.
Right?
Do you push your friends?
Do you?
Do you
Yeah.
Of course not.
inspire them? You know, you say you're not God, fine, but do you do the same?
Of course not. Again, remember, I said I'm not a good friend. Right? Me, I'm not there to inspire people. Me, I'm there to, you have something I need, let us use that. Now, unfortunately, and if you don't know this, this is all of us. Now, we don't want to accept that because you want to think you're a better person than you really are. You're not. You're an evil human being. We're all evil. We're all using each other for the moment that we have.
Ni mbaya.
Now, once we understand that, that's why even marriages, and that's why I respect Muslims so much, because for them, when they're going to marriage, it's an arrangement. Feelings keep for your nyanye. It's an arrangement. This is what we're going to do. Right?
Yeah.
Same thing that even the Indians were able to do what? Were able to.
Hey, Ombija kwani ashaisikia mambo kama yule wana Ombija.
Oh, hiyo nyanye.
Ombija ako huko kwa newsroom huko down nichi.
Ni mbaya.
So history yote ya friendship sasa.
Anako kitu kama hiyo.
Juu unaona hii video ya Kibe ni mrefu.
In short tushajua like
Hiyo part ya friendship is overrated ndio nilikuwa nataka tufike, but unaona hii video ni mrefu sana. But wase wanaijua.
So kumaanisha saa juu saa mimi saa venye amesema ati hata si hata na story na Rapcha hata solo
So ni hiyo story ulikuwa unauliza kama walikuwa mabeshte. So kwa hiyo story sasa vile tumeweka Kibe, nani alikuwa anatumia ule mwingine?
ni mbaya.
Ni mbaya.
Ni mbaya.
So ni nani alikuwa anatumia ule mwingine?
Ni mbaya. Sasa ukiangalia hapo mimi nitasema
Sasa ni mbaya ni answer which?
sijui ni mbaya. Kitu mimi nitasema hapo kwa hiyo story. Okay, mimi from where I sat nilikuwa nadhani mabeshte ni Ni like tuko selfless, like tunaweza okoleana anything and everything. Kama kuna ngori mahali mnaso. Oh, so venye
But hii design yenye wanaanikana, by the way, saa hizi mi hata naanza kuona hivyo vile unasema ni kama walikuwa na underlying issues kibao, because mabeshte normally, mi ukiniuliza nao, mimi naona kama wangemedi.
Ni mbaya. Mimi
But unajua scientist alimedi, I think Mwafa hapa ndio anabambika na hii story, ama
Sitasema anabambika nayo pasi.
Ama aizi hepa, ama unasemaje?
Okay, kuhepa akitaka atahepa, but now that zinaulizwa, okay, mi ukiniuliza, it's only better we talk about things plain.
Wewe unajua scientist ananiambianga ameitwa kwa mapodwitch.
Amepigwa matenje kadhaa, anachorea.
Anachorea.
Hizo ndio maswali anaenda kuulizwa.
Unacheki.
But I think tunasema mimi tu ni hata Rapcha mwenyewe akiweza pata platform yenye anaweza bonga apart from Chizi Podcast, kama ashtuliwa tu na msee, but ni
Kwani akikuja hapa Mtaani TV Mimi ndamuuliza.
Si hiyo swali.
So mi tunaweza sema ni how I hope si story wangekuwa wanabonga. Juu sasa mazi after wasi wamekuwa mabeshte, unajua si hata hatujakuwa mabeshte miaka kibao.
Hiyo hao ni kibao 20.
Aya, so kwani sisi tumekuwa mabeshte miaka which 2022?
2 23 ikiisha huko hivyo, then 3.
2.
Tuseme tu 2022.
Nasema tu ile time yenye kutoka time tulilink mara ya fau.
2022, 23, 24, 25, 26.
Miaka nei. So hawa wamekuwa mabeshte 4 times.
Yetu.
Miaka 5.
Na sisi of course sasa sidhani hata tunaweza fika mahali ya kuanikana sasa.
Hapana, sasa unajua uwezi, unajua saa mkishakosana.
Mmekosana, tuanzie hapo sasa after kukosana going forward.
Si mdemu mnapendananga, ako kadeki kako kadogo mkiachana.
Kai. Ai, si nakwambia ati I like it that way.
Ni mbaya. Like mkiachana ati kubwa ziuniumiza.
Mboka wewe kwani ulikuwa? Jeez, I like hiyo.
Hiyo kidogo hiyo yako hivyo.
Yenyewe friendship is overrated.
Unacheki.
We are very
Mkiachana hata unakaanga sijui aje.
Ni mbaya.
Oh, hata unapumuanga oh.
So mimi ukiniuliza, okay, mimi nitasema it's only fair for us, juu sisi tulikuwa mafans wa Rapcha na Mwafreeka, it's only fair tuambie ngori ilikuwa nini. So mimi kulingana na mimi, wabonge tu.
Oh, wanataka kujua. Oh,
Now that hata walishaanza kubonga, wabonge tu mpaka wa come out clean, because unajua sasa ni kama kurushiana tu mawe tu, unacheki. So mi point yangu ni wabonge tujue ukweli iko wapi, unacheki. But
Sasa wacha nikuulize tu swali moja. Unaona kama kuna time watawahi kuja waseme yenyewe hivi ndio kulikuwa? Because ujue according to Mwaf.
Si nimekwambia sasa kama hii story tuko na version mbili, so Tony asituambie hiyo mambo ni yenyu huko. Tony akishabonga.
Okay, tuseme Tony amekuja amebonga. Tuseme Tony, so hii saa hapa saa tuko jabaration sasa.
Tuna predict.
Aya, so tutapatiana scenario zote mbili, but tuanze na Tony agree na Mwaf. Wanadhani Rapcha atakubali? We are just saying. Aya, do you think Rapcha anaweza pigia Tony waongele hiyo story online alafu Tony agree?
Tony Na Mwaf.
I'm just saying because if Tony ata agree na Rapcha, Mwaf ata make video.
Aseme wali agree because ndio walikuwa wanaongea huko.
Ni mbaya.
Sasa
So hata Tony akibonga hii story So ndio maana mimi nakwambia according to me naweza taka Wamedi waachane nayo sababu hawata agree.
bado itabaki tu side moja. Wamedi tu.
Na the more hawata agree, because anu mabeshte wa miaka mbao wataenda wakidigiana deeper.
Na itakuwa ni ngori.
Unanielewa?
Aya, tuende kwa video next ya Mwaf.
Because unajua itafika mahali wadigiane deeper waanze kusikia Rapcha ameanza kumpiga zile ma uppercut, majembe.
Mpaka Ni mbaya, ni mbaya.
Mwaf na yeye anampiga majembe mpaka zenye unashindwa. Kai.
Wewe ni Mwafreeka.
Huyu ni Rapcha. Unaona? So ajuani wa beshte.
Wanajuana ndani ndani nje.
Haujui wanajuana. Wewe si uliona ule madam mwenye alikuwa ana expose Wamuchomba vile alikuwa anamchimba kumchimba mpaka unashtuka gai.
Ni mbaya.
Ati Wamuchomba anazungusha kenywero. Ati anafanya uchawi yuko hivyo pande za nini?
Githunguri.
Si Githunguri anatumia dumba kuran Githunguri, but uchawi anaifanyia TZ.
Ni mbaya.
Anaenda kwa bahari anazunguka kama akiwa ako ndeve. So mi juu ni mabeshte, the best tu ni wanyamaze.
Wanyamaze tu. Wanyamaze. Lakini wadhani walishaanza kubonga, mimi nasema venye walikuwa wamenyamaza ilikuwa sawa.
Twende. Pepe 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 pepe.
Tarumbeta.
Twende kama tumeenda.
Ni mbaya. So mimi wabonge tu.
Acha tusikie. Sawa.
Nikiwatch, interesting nikiwatch cause ni kwa zile za damn wasi That's my number. So that's what happened. Hizi stories zingine zote ni for dramatic effect.
Oh, okay.
Unajua. And it was interesting nikiwatch because nilikuwa zile za damn, wase who believe anything, because with that I can just come and tell you, ah, niko nafaa kupata hii do but sikupata, nikamwa acha msee mwingine achukue. And it's a bullshit story. It's
But mimi ukiniuliza Jeff, sijui Mwafa anachukuliaje ubeshte, but mara mingi si kuna mpaka wasee wenye wameitwa job mahali, but wanaona hii job haiwafai, wakaambia beshte yao.
Na nani anaweza idu poa, nani anaweza idu poa hata.
Si ni kurefer msee.
Ndio hiyo sasa. But I think Mwafreeka alichukulia hiyo part ya Rapcha. Sasa like yeye alidhani Rapcha amesema nilisaidia Mwaf sana na story ya lemfi.
Ah, ah.
Na sasa Mwaf hataki kuwa ni kama Rapcha alinisaidia sana na story ya lemfi. But mimi nikisikiza Rapcha, I think ilikuwa tu ile ya hata hii job ya lemfi ningeipiga huku, but juu boys wangu wako na podcast bigger. So it only better we sell it huko ndio hata i run for a while, like longer.
Hiyo time hata Chizi Podcast na kushow ina make sense.
Hiyo wewe hata
Video ilikuwanga moja pa, so huyo mse per week.
Per week.
Ndio nakushow like nataka niweke 4 videos per month ndio ikae kama channel ikomboka at that time.
Unajua yote mwe I think hata huko umejoin ni lemfi ikifanya hii pani wakianza lemfi iko nini ya huko umejoin Chizi Podcast.
Hiyo time tulikuwa tunawatchingi tukiwa hapa hivi.
Ni ile tu ulikuwa unawashtua tu nini nini, like mlikuwa tu mna presume mtawork na Rapcha. Unacheki. So like in short, podcast ya Rapcha ilikuwa chini zaidi in terms of traction na kuonekana.
Ai. Mwafa je, Mwaf si yako ka 45. Kama mimi niko ka 21 na mimi kuna mabeshte zangu kadhaa wenye nimeshikanisha na mboka.
So hebu imagine 45 mara ngapi wamepatana na vitu ngapi za kulinkiana yani.
Like So inamaanisha hii kitu yenye Mwafa anaelezea, mi according to me naona anajitetea tu.
Anajitetea akipiganga mwenzake. Unacheki? Na sasa mimi I thought ilifaa tu hiyo story tu ya lemfi kama, but tumesema tu acha tutasikia reply ya Rapcha. Ndio tujue sasa, lakini itakuwa ni ngori. Okay, Tony atuambie sasa ni aje.
Okay.
Ni mbaya.
Wacha tuendelee.
Juu sasa
Mwafa anasema wewe kupatia beshte yako mboka uache kuifanya ni bullshit.
Dramatic reasons.
Effect.
Ni mbaya.
Like that. It was good, but I also understood people root for the underdog, and I hate not being the underdog because
Wewe unaonaje story ya underdog?
Mi nitasema because unajua hii story yote Rapcha alikuwa amenyamazianga for a very long time. Mwafa alikuwa anatokea kwa mapodcast kadhaa, anamchapanisha zile za hey, like kumtoanisha tu mpaka ikafika mahali kakuwa enough is enough. Ndio venye Mwafa alibonga about ile story ya Ron and Cat, mbona haitafanyika ya last year December. See, I think sasa hapo ndio Rapcha akasema enough is enough. Sasa ndio akaanza kubo. So kumbe alikuwa abonge, sasa ndio sasa kaende kaende. So imekuanga tu hivyo. So hii part ya nani, I think sasa Mwafreeka anasema Rapcha anataka akae mnyonge ndio ahurumiwe, so watu wasaidi na yeye.
Kwa hii story sasa tunajua nani na yeye ni a big dog. Kwa hii story Mwafu Juu pod yake ni bigi na huko ndio scientist ametoka.
Mwafreeka.
Akikam kuanza pod yake, unaona?
So yeye ndio kusema in short kwa hii story yote like ako pale.
So yeye ndio Yeye ndio mwenye. So unaona kama sasa ile story ya kama sasa hivi Ruto na Kindiki waanze vita, sisi wote tunasaidia na Kindiki.
Ni mbaya. Juu tunajua
Juu yako ndio ka underdog, unanielewa? So kuna hiyo story ya underdog inaletwa hapa hivi. But pia hata Mwafa akifeeling Rapcha ni underdog. Mi naona hata underdog akitetewa kwa hii story ina make sense akitetewa.
Mimi sisemi kutetewa, mimi
Sasa unasema hiyo kutetewa, si Mwafa sasa anasema yeye ni villain, watu wanampiga.
Juu ya huyu mwingine ni mdogo.
Juu ni mdogo, so anything anasema
Watu wanamuelewa tu. Well, wacha tu waokotane tu sisi.
Acha.
I'm such a villain in so many people's stories, eh? So
Did you start out like that when you are starting out the pod? Ama the more you grow, yeah, that's what I'm saying.
Nasema sasa now to the audience. Yes, to the audience I'm a fucking villain, man. Like unajua Mwaf ni mse, mse, mse. The only thing I am, I always say I'm a bad friend.
So
Mwaf is a bad friend. The only thing he is.
Because I'll fucking push you. Najua. Like, hii beef yote ka ulicheki ile time kwa sababu it was about rehearsals. You have to rehearse. I don't give a fuck who you are.
Yeah.
So kuna story ya tutaingia kwa video ingine ama tucheze tu hii video because tucheze tu. So because naona tenje yako inakaribia kuzima, tucheze hii alafu sasa ndio tucheze tusikize tu once alafu tumalizie video.
Sawa.
Issue najua like hii beef yote ka ulicheki ile technique, kwa sababu it was about rehearsals. You have to rehearse. I don't give a fuck who you are. I've watched a lot of stand up na nimesema hata kwa Iko Nini nishaisemaga, I watch a lot of stand up, even of the Chris Rocks and who, and I just don't laugh. Ile niko tu and now if I'm involved in something, naambia say this is
But hapo mimi na Mwafu najua tuko same. Si nishakwambianga mimi kunichekesha ni ngori.
Oh, hiyo.
Mi hata Churchill na jana watchingi tu nikiwa like nasikia ni funny, naona penye joke iko.
Lakini huwezi cheka.
Ah, like si ati siwezi cheka, yani aini sijui ndaiweka aje.
Hiyo spark bado haikufiki, haikuguzi. Haikushiki yani.
Tenje yako iko naona iko 3%. Si niweke kwa nare tukiongelelea ongeanga hii kidogo. Naangalia hivi kitu niko zile za ni funny, hata video za Mokaya sina watchingi nikiwa genje genje genje.
Nakupata, nakupata. Ah, but mimi kama kitu ni funny, itaniraukia.
Kama nikipata funny si ai video funny si ni zile za Tony Mpole, si mimi hujiachilia.
Ni mbaya, ni mbaya.
Ah, ni Tony Mpole.
Ule wa duka.
Ule wa duka.
Ni mbaya.
Si hizo mimi hujiachilia nikipatana na video za mtu kama
Ati mimi nimefungua duka niwasaidie nyinyi. Juu hamna duka kwenyu. Nyinyi ndio mnanihitaji.
Nikipatana pia na video za Steve, Steve pia anakuanga fine.
Sio boy.
Si Bobby anakuanga fine. On a good day.
Mimi anichekesha. Okay, si
So tunaona sasa comedy pia ni Ni relative.
relative.
But sasa tukikaa kwa hiyo story Mwafa anasema ya rehearsals.
Rehearsal.
Nikiongea na Rapcha aliniambia rehearsals zake yeye alitaka sana kuenda. But hiyo time RMS penye anafanya mboka kulikuwa na road show. So yani mboka kulikuwa kumeshika.
Kumeshikana.
So yeye alikuanga
Ana focus kwanza na protect yenye iko kwanza.
na hiyo mboka. Because hiyo mboka kusema ukweli ndio inamkanjia mamboka mama shughuli. Yani mwanaume akikwambia pia unaona tu.
Hiyo ndio unaelewa tu kwanza.
Juu hata yeye ni stand up comedian.
But kwa hapo Mwafa amesema you will always create time for your own shit. So hapo part ya mboka ya Rapcha kuwa mboka hiyo pande ingine, mimi ukiniuliza iko tu sawa kuprotect hiyo, but if ni rehearsals ndio alikuwa anataka kufanya, hiyo si mboka ilikuwa inafanya.
Aya, ukileta hiyo part ya rehearsals, naleta ile part yenye sasa Rapcha pia alikuwa anachapia part ya jokes.
Si ndio sana nasema sasa mimi ukiniuliza
Because for example kama Khaligraph. Juu sasa unajua usiulize iko nini, mimi ndio nilifanya ukachezwa ukachujwa.
Rapcha
Alisema ukachezwa ukachujwa kitu kaa hiyo. So jua Khaligraph ndiye alifanya majamaa akakosana.
Ile episode yao
So tukikama hapo kwa hiyo story unaniambia ya time, create time yako, mimi ndakuletea story ya jokes.
time. Si ndio sana nasema sasa hapo ndio story iko. Ngori si rehearsals at the time ilikuwa inapatikana.
That Rapcha alikuwa anasema hata kwa ile episode tulipiga naye alisema alikuwa anaona Mwaf anataka kudictate vile anapiga jokes.
Because like in short atamfilter atafilter zile jokes anataka apige.
Si hata Rapcha aliniambia alifilter kwa hiyo show tu tulidu, si alifilter zile jokes alikuwa anafaa kudu za Khaligraph hata za Chimano.
Ni mbaya. Alikuwa anatuambia
Because sasa according to Mwaf, hata tukiendelea kusikiza hii video anasema yeye akishasikiza jokes kama hajacheka yeye Mimi nakushow nikiwatch mseka YY.
hizo jokes ni mbaya.
YY easily atanichekesha, but zenye hata nichekesha na niona wase wanacheka, ndaget kitu wanacheka.
Na utawachia.
So mimi sitakuwa ati juu mimi sijacheka si funny.
Sasa wewe si comedian. Kupata.
Unanipata? But tuendelee.
Produced by this is produced by
Siweke tu kwa charger isizime.
Oh. Unajua ulikuwa umeniambia utakangi tenje yako iki nini?
Ah, sasa ni nini?
Ikitumika kama iko kwa nini?
Sasa hiyo tenje na ni mkebe.
Jeez.
Sasa tufanye aje?
Empty debes.
No.
Lazima ni
Twende.
cheke. Na if you don't rehearse, I'll be there. I'll be on your ass. So tulikosana juu ya rehearsal and
What does rehearsal look like?
you have to rehearse. You have to like
Like 2 hours?
But part ya rehearsal we are agreeing.
Pause.
Na kumkata mi mic check vile niliwadharikanga juu ya kufanya show wa rehearse.
Rehearsal
Mwas kametense hivi na mini skirt. Ni mini skirt ama ni mini short?
nakwambia sasa mimi hapo, but umesikia hata shida kumbe hata si Khaligraph. Umesikia shida ilitoka huko way back because you are so you, like hiyo show si ati ni ya hii December wenye hiyo walikosana nao mama September.
Walikosana September hapo.
Hiyo show haikuwa ya September, so ni unasikia shida ilianza huko way back. So hata hiyo time yote alikuwa anapiga show, kumbe Kulikuwa na ngori. Because nilikuuliza, really, do you think hiyo episode moja ndio ilifanya wase like kuachana na kuachana, maybe wangekulia na moto kama one month hivi alafu warudi moka, but hey, hayo ilifika mahali mpaka sasa ikakuwa hey, ni extra sasa, unacheki? But ukiniuliza hiyo time part ya own shit ku create time, Mwafa hapo ana make sense akisema lakini sasa penye tunakaa ni
Hapo ni ukweli, hapo ni ukweli, eh. Ah, so hivyo si hapo ndio mademu wanasemanga if he wants to he will.
Exactly. So part yenye sasa ni ngori ni hiyo part ya kudictate jokes zenye mwenzetu anafaa apige na zenye Mwafa hataki Rapcha apige.
So for example, unajua mimi
Hapo ndio ngori ilikuwa ya rehearsals. Ndio maana sasa kulingana na Rapcha ndio maana hakuwa anakuja rehearsals, because the rehearsals za jokes zenye yeye anataka kupiga hazikubaliwi. So wacha tu tumedivo, mimi nitapiga tu show kivyangu kimango.
Juu hata Rapcha ni hiyo show si aliniambianga hata hakufunganga vile alikuwa anafaa kufunga.
Like in short, like hiyo show haikufanyika venye alitaka ifanyike.
Vile angedai juu Mwafa alikuwa anampeleka teke.
So ati hapo na inakaa ni kama tena ati anamsomea.
Haya. Rehearsal lazima watu wafanye. Rehearsal ni important sana.
So ngori tu ilikuwa hapo kwa kufilter jokes zenye nani Rapcha anafaa apige.
Haya, tuende kazi.
A day.
Sure. No, not even 2 hours a day. Because you see the formula, nyinyi unajua mnatumiaga a live audience, yes? But with this scenario, I'd classify him using formula Josh Johnson. You know Josh Johnson, the guy who's testing them out with the crowd. So with us, what we started, because this started in 2009. It was 2009, hakuna any stand-up comedy in Kenya in the format of someone doing a 1 hour special. So what he used to do is alikuwa anakuja, anatuchapia show kama best zake, like for 1 hour.
Full show.
Yeah.
Top to bottom.
And the biggest regret that I have, there's no record of Rowan Uncut 1. Anyone who came to that show will tell you.
Unajua vile Mwafa anasema, because hapa mimi ni mtu naweza sema nime access Rapcha Premium bila hata kamera. Like ni natural hivyo tu. So mimi hata kuna time tunakonga tukibonga niko zile za fuck, I wish kamera ingekuwa on ichukue hii gumzo, because sasa yani ni genje imeshika, ni genje hivyo.
Imeshika.
So vile Mwafa anasema, oh, sijui footage hakuwa na hiyo footage hawakurecordingi, yani ni genje. So na try kuimagine how funny ilikuwa.
Ilikuwa mbaya.
But Mwafa anasema ilikuwa mbaya because sasa according to yeye Rapcha wa saa hizi sio mfunny.
Ilikuwa mbaya. Ni mbaya.
That show tuli rehearse, because we used to be on radio. There was rehearsal every day. That show was hilarious. That show was, afu akimaliza hiyo show mpaka aliangushaga mic, kila mtu aliamka because it was rehearsal every day. Rowan Uncut 2 ile akani, that's online. I was on the kwa YouTube channel yangu, but it's online, eh? Same thing, there was rehearsal. It was really good. Rowan Uncut 3, there was rehearsal. Not as good as 1 and 2, but there was rehearsal. Really fucking good. Rowan Uncut 4, nilipatia Rapcha. Why hasn't he released it? Because it's not as funny as the rest, because there was no rehearsal. You have to
Wewe jua ni ngori.
By the way, mbona Rapcha haja release hiyo show?
Ah, mimi hapo naweza sema Rapcha si alitease. Mi aliniambia atai release in due time. Mi aliniambia atai release.
Njia, kuna kale
But according to Mwaf haja release juu So hapo mimi now that mimi hata sikuendanga kwa hiyo show, part ya kama ni funny ama si funny siwezi nikajua.
si funny. Hawezi judge.
Juu sasa nitakuwa nasema ni funny aje na sija watch.
Huja watch.
But Mwaf anasema yeye alienda because hakukuwa na rehearsals.
Na hiyo show ikuwa funny. Ni mbaya.
Rowan Cut 3 rehearsals zilikuwa
Lakini we location, lakini sasa 4.
Unajua hivyo ndio video anafanya kwa mama live zake. Hizo vitu kama za speed zake hivyo. So mi mpaka ni watch hiyo show ndio naweza comment hapo.
Acha akirelease tutaiwatch.
But mimi Rapcha aliniambia
Ata release tu.
ata release in his time.
Ni mbaya.
Unajua wasanii wanakuwa na timing. Mtu amerekod ngoma 7 years ago alafu ana release.
This year.
So tuendelee.
Fucking rehearse. I don't give a fuck if you're Chris Rock, you're Dave Chappelle, whoever the fuck you are. If you don't test out your jokes, they won't be. Alafu sasa mimi nakuwaga, I'm the sort of person, if you're rehearsing for me and I'm there, if it's not fun, nitakwambia, hey, buda, kitu si funny.
Yeah.
Najua, just go change this, change that, whatever. Just make it funny. Go work on it. I'm very blunt, and sometimes it hurts feelings. Hiyo si kitu siwezi kudanganya. So that's the one thing musema kama
So Mwaf, ukiangalia Rapcha, Rapcha anaweza kuwa alikuwa, but Rapcha si kujama, alikuwa juu nataka kuona anaweza kuwa ni kujama, alikuwa na jam kweli akiambiwa jokes zake si funny, because according to yeye story yake, part ya Rapcha kukuwa funny, hata tukianza sasa Rapcha si mfunny.
Itakuwa tunadanganya.
But jokes zingine zinaweza miss.
Of course sasa kila mtu akasitu.
But according to Rapcha zile jokes anaambiwa zina miss ni zenye zinadunga, si zenye zinini nini nare, zinadunga mabeshte sasa wa nani.
Yeye anasikia hizi ni nare. Zinadunga ule mse fulani. Wa Mwafreeka.
For example, vile Rapcha ile tulipiga ile episode akaongelea Abel Mutua. Huwa ati Mwafa anaweza kaa chini asikize joke ya Abel Mutua, si atamwambia itoe? The same way vile alireact jokes za Khaligraph.
Oh, so tuseme hapo ni something to about watu wenye nani hizo jokes watu zenye zinalenga. Oh, okay.
Bad friend. Why am I a bad, bad friend? Because I'll push you to levels that you don't want to be pushed. Ili kuchikile story ya kusema you'll work Royal Media 50 years, the same shit. Kuna kuwaga na hii phrase, I used to have it in my emails. Ikuwa inakujaga kitambo. I don't know if you see, no one is too busy. It's just about priorities. I used to have kwa emails zangu. If you don't have time for your own shit, like your own shit, mimi hakuna kitu yote unaweza niambia. I'll always have time for Iko Nini. I'll always fucking have time for this.
Video imeisha.
You are starting out.
Niko sawa.
But hapo W Mwaf time iko nini? Mwaf naye iko nini? Hatuwezi mnyang'anya flowers ati ekeleangi mboka.
Ah, nakwanga.
Mboka nayo anaekeleanga, mboka nayo anaekeleanga.
So mimi kwa hiyo ngori yote tu ni sa of course Rapcha lazima replace sasa ndio tujue.
Aha.
Na then Tony akuja tu confirm hiyo story ya lemfi. But hiyo story ya kurehearse hiyo tulisha agree that ngori ni hiyo part ya kufilter jokes zenye Rapcha anafaa.
Na hiyo part unajua hiyo part mimi hiyo part nayo mimi niko side ya Rapcha because mimi Jeff huwezi kuwa beshte yangu alafu nikianza kuongelelea tuseme kama nani wewe Msapere Waithaka wa Jane unakula moto.
Hapo sasa ndio alifeel like so ndio Nakupata.
Unacheki ati nikianza kuongelea Samidoh ati tunaweza ongelelea kila mtu else because Mwafu unajua noma ni gani?
Nikanikana Samidoh
Mwafu si yeye utawanisha wase.
mbaya.
Mwafu ni msi ako na humor, yeye utawanisha wase.
Hiyo si ni kutuanisha msee.
So yeye mtu wake akitoanishwa
Yeye hataki.
anaanza kufeel sometimes, but aidhuru sisi what do we know?
Ah, sisi ni kuangalia tu.
Kids, sisi ni kids.
Little kids. I saw some two little kids there discussing me.
Some two kids, we jua ni ngori manzi.
Ni mbaya. So sisi wacha tu tuwatch tuone venye itaenda.
We jua ni ngori. Aha.
Na itakuwa ni mbaya because ni wanyamaze.
But mimi naona tu hii story.
Ah, mimi naona tulishaanza kuongea.
Juu sasa shida juu sasa unajua hapo hata mimi naweza taka uniulize kama nikisema wanyamaze, naweza taka tukose kuishoot shocked.
Sisi tuende tu. Nakupata.
Juu sasa unajua Rapcha atakaa kama amebaki na deni. Juu unajua nyinyi online mko.
Hata kuna yenye haku reply. Akamedi tu basa hii ya kesho hii.
Unajua hii story yeye hii story unaona ngata atakangi kuibonga.
Juu hapo hiyo story ya lemfi hapo. Hata ni sinakwambia hata ni ile tu ni kama alikuwa hivi akasema
Banga iyano yetu hizo video zote ameongea.
kai.
Unajua tumesikiza karibu dakika 6.
Na umeniambia hata Emmanuel, oh, Emmanuel mwenyewe anabonga kidogo.
Emmanuel si anarusha rusha tu maswali. Ian hata
Mapa zile pants za Ian.
Ian hajatoa hata sauti.
Ni mbaya. But unajua sasa hapo mimi nitasema juu Ian yeye yuko katikati ya hiyo beef, wacha kwanza Mwaf na Rapcha wadharikane. Sasa sisi tukianza kubonga mambo sasa ya iko nini, sasa ndaanza kubonga. Mimi hapo naweza tetea Ian kidogo. Nyinyi mnatafutanga tu Ian maneno, anakaa tu hivi Ian.
Hapana, yani tunasema tu.
Ian yeye pia anasikiza hiyo beef tu kama tu.
Unajua Jeff, mimi nikikuuliza story ya Ian na kunyamaza ni poa na get vile unasema atulie tu ajiangalilie hiyo beef yao. But unajua mimi mpaka wa leo mimi naonanga Ian alikuwa na role kwa ama jamaa kukosana. Sababu kama sisi vile tunapiga mboka tukiwa wawili, mimi naona sisi ndio tunafaa kukosana teke, mimi na wewe, than kama tuko na mtu wa utat.
Juu anakuja katikati atuongeleshe.
Mtu wa utat anakuja anatuongelesha, anatusikizanisha hivi, anajaribu.
Anasema tulia tulia. Shida ni gani?
Sasa unacheki Rapcha mwenyewe alikulanga moto mpaka na Ian anashasema hapo chingi chizika.
Nakupata.
But mambo yao ni ngori jo.
But mimi nitasema tu Ian hapo, especially kama hapa Kisianga pale iko nini hapo anaweza throw a word, hapo anaweza bonga na apeane point of view yake. Lakini sasa hapa kama hapa Kisiangani hapo Hizo maswali zilikuwa directly to Mwafreeka against Rapcha.
But mi na Point out tu. Yeah, hakuna
So like hapo yeye anakuna mali, like hata angetaka kubonga, like washasikia rock and hard place.
Haina shida, point we jua hiyo part ushanielezea, nisha get. Mahali story yangu iko ni yeye alikuwa na role kwa ama jamaa. Mimi naona angestand grounds zake Vifine.
Na kama katikati A negotiate.
So jua yeye alinyamazanga mazee akaendanga ile side ingine ya Mwafu kabisa.
Na already akatake side kwa hiyo beef.
Mimi naona yeye akiwa beshte yao wawili na wamekuwa mabeshte for the longest time.
Alifaa kama wamedishe.
Angewamedisha, si ndio?
Na kupata yeye ukianza kureason.
But sasa unaona hii anu ni yeye huyu amekaa chini anatry kumedisha Mwafu.
Sasa hapo sasa niongo. Sasa labda yeye pia alifika hivyo now that Mwaf haezi tuende nalo tu sasa.
Haezi sikia,
Ikakuwa ni hivyo. But sasa well, but hapo kwa Kisiangani hapo mimi nitamtetea, lakini sasa iko nini? Sometimes hata mimi ukianza kusema hivyo ina make sense kusema alifaa come through kidogo.
Oh boy, yeye tu ndio mwenye ange come through. Ange come through tu kwa history yote because yeye ndio mwenye ako katikati ya Na ako karibu na wao.
na ako karibu na wao. Anaweza access each of them easy.
Juu sasa hii unaona alikuja akaanza kudhare kwa bure. Juu hapo ndio stories za Kindiki zilikuja.
For no reason.
Hapo ndio pesa zilikuja zikaanzia. But well, tufungie hapo hivyo mazee. Hii video imekuwa ni moja mrefu, hata sikuwa nadhani kama itakuwa Kama itakuwa ni big hivi.
mrefu hivyo. Wagwan.
But we jua mimi wakati iko nini wali separate nilisikia mbaya.
Si hata unaniambianga tu, unasemanga tu wa put two differences aside na warudi kazi.
Juu unajua, mimi hiyo podcast mimi unajua mimi nilikuwa naisikiza mbaya.
Wewe ni fan
Mbaya, mbaya. Tell a friend, sijui nini, tell a friend, don't to tell a friend yani.
Mbaya.
So but ni
Especially kwanza venye lately mambo inakuwa ikichemka kwa nchi hiyo, ma discussions zinakuwa poa sana.
Weekend updates zingekuanga ni mbaya sana.
Sasa tufanye aje?
Sasa sisi tufanye aje? Watu walianza kuwa mabeshte kama si bado ni wa young. Tukafungia hapo. Yo, confirm kama umesubscribe mazee.
Like, share.
Na big up kama umefika hapo. Unajua hii ni 1 hour, hii video ni karibu 1 hour. Wacha tufungie hapo, hata isipite hapo hivyo mazee.